Katika Roho Mtakatifu. Na kwa nini tunajifunza somo hili? Tujue kama kweli tumebatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Inawezekana watu wanasema tumebatizwa na Roho Mtakatifu, lakini ukiangalia ile mwenendo wake unaona kweli bado. Lakini somo kama hili linapokuja linakusaidia kujisahihisha, kutengeneza, ili na wewe ufanane na waliobatizwa ubatizo wa kweli katika Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Na nitafurahi leo tuwe na kamjadala kidogo, kama tapenda, vinginevyo Jumapili ijayo tutakuwa na kamjadala kidogo kulingana na yale ambayo nimeshafundisha, tuweze kujipima. Kuna mifano mingi ambayo sijaifundisha, lakini wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi kwamba lakini mtu aliyebatizwa ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu lazima awe moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kama haiko vile, tunabaki na maswali kwamba huyu alibatizwa ubatizo gani? Eh? Alibatizwa ubatizo gani? Kwa sababu mifano tunayoiona hapa tunaona kuna mabadiliko makubwa, kuna vitu fulani ambavyo lazima mtu aoneshe kwamba anampenda Mungu, yaani maisha yake na hiyo imani aliyonayo vinafanana. Yaani hata kabla hujajitambulisha kwa watu kwamba mimi nimeokoka, watu wanajua kabisa huyu ameokoka. Amen. Amen. Natamani hata wewe miongoni mwa watu, kwa sababu hata wakati fulani Petro alipotaka kumkana Yesu, walimwambia, walisema huyu hata ongea yake, eh? Hata ongea yake, hata ongea yake ni kama Yesu. Petro akisema hata huyu Yesu mnayemsema simjui. Hata kama umjui, lakini ongea yako tu, wewe ni miongoni mwao. Oh, amen. Natamani iwe hivyo kwenye maisha yetu. Yaani uko mahali fulani, lakini kama vile unataka kufanya jambo fulani ambalo liko kinyume, lakini wale watu wanaweza kusema mbona kama wewe ni mlokole wewe. Sasa uje ukane ulokole wewe, lakini wakati wengine wameshasema wewe ni mlokole. Wakati wanaposema wewe ni mlokole, alafu unasema ila huwa nasali tu, unakuwa unajisikiaje huko ndani? Si unasema nimebainika. Naomba Mungu atusaidie, yaani asiwepo mtu atakayekwepa. Siku ya Jumapili kuna mahali nilimalizia nafikiri pointi ya 4, si ndio? Eh? Naomba tuangalie nafsi zetu. Nina kitu cha muhimu sana leo na najitahidi kwamba Jumapili ijayo tuwe tumemaliza, lakini kama sikuongea jambo la 4, wacha leo niongee jambo la 5. Andika, ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu ni lazima uwe umetanguliwa na kugeuka toka dhambini na kumtii Kristo kwa uaminifu. Ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu ni lazima uwe umetanguliwa na kugeuka toka dhambini na kumtii Kristo kwa uaminifu. Sema amina. Sema amina. Aha. Kwa hiyo kabla ya mtu hajajazwa Roho Mtakatifu, sharti la kwanza ni lazima hawa amegeuka, maana yake ameacha maisha ya uovu. Mtu anapokuwa amegeuka kutoka dhambini na kuamua kumfuata Kristo Yesu kwa kumtii, huyo mtu anapokuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu, utaona kwamba kuna mabadiliko. Lakini leo hii watu wanawezekana wakawa wananena kwa lugha, lakini wakawa wananena kwa kukariri ama kwa maigizo. Kwa sababu nimeona watu wanafanya vichekesho na wananena tu kwa lugha. Na unajua waliotuzunguka hapa huwa wanatusikia tukinena kwa lugha, na wao wanaweza wakaanza kuigiza kama kunena. Lakini nataka nikwambie hivi, kama mtu amebatizwa katika Roho Mtakatifu kweli, ni lazima maisha yake yaoneshe mabadiliko. Sema amina. Sema amina. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 38. Naomba tafadhali tuwe wepesi wa kusoma maandiko ili tuone kama tutasogea zaidi. Ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu ni lazima uwe umetanguliwa na kugeuka. Kugeuka. Ulikuwa una maisha fulani ambayo ulikuwa unaishi, lakini sasa umegeuka, umeachana na hayo maisha, na unapoombewa utaona unapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini kuna watu wengine ambao anawezekana akawa kanisani amekaa mwaka mmoja miwili, halafu anasema unajua mimi sijabatizwa katika Roho Mtakatifu. Ni kweli, kwa sababu haujageuka. Kubali kugeuka kutoka dhambini, alafu ili Roho, huyu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anataka akae mahali patakatifu, na kisha kaa mahali ambapo ni patakatifu, tutaanza kuona badiliko. Mwambie jirani yako, lazima tuone mabadiliko. Haiwezekani tukajazwa Roho Mtakatifu halafu tukaendelea kuishi maisha ya dhambi. Hatuwezi kuishi maisha ya dhambi. Kama tumepokea ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu, lazima tuishi maisha matakatifu. Kuna mabadiliko lazima tutayaona. Aliyefika naomba atusaidie kusoma, tukomboe muda. Kwa hiyo nahitaji msomaji maalum basi ambaye atanisaidia kusoma, vinginevyo tutakuwa na maandiko machache.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la
tubuni mkabatizwe kila mmoja
mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Toba, toba. Ni lazima kila mtu awe amekubali kugeuka. Unaweza ukajiuliza maswali, mbona mimi sijabatizwa katika Roho Mtakatifu? Mbona mimi ile nguvu sina? Yaani hata kwenye ibada kama ya mahali hapa, ile nguvu ya Mungu inaposhuka, tunaachilia ile nguvu kwa kila mmoja wetu. Unashangaa wewe umebaki mkavu, ni kwa sababu hujakubali kutubu. Toba. Tukikubali toba ya kweli, tutabatizwa katika Roho Mtakatifu. Lakini kama tutasema tutasali tu alafu kwamba utafanana na sisi, haitatokea kamwe. Kawaulize wale watoto wa Mzee Sikewa, kawaulize vizuri, kwa sababu Biblia inasema wao walikuwa wakiona Mtume Paulo anavyokemea mapepo yanakimbia yanaondoka, wakafikiri ni vyepesi tu, na wao wakaenda kukemea. Alafu anasema kwa jina lile linalohubiriwa, kwanza hata huyo Yesu hawamjui. Kwa jina lile linalohubiriwa na Mtume Paulo, wewe pepo ondoka. Aha, yale mapepo yana utambuzi vizuri, yakawauliza swali, ninyi ni akina nani mnaotuambia tutoke? Paulo tunamjua kwamba yeye amebadilika ndani, Lakini wewe unayetuamrisha tuondoke, wewe ni nani? Hawakuwa na majibu. Na Biblia inasema yale mapepo yakawararuararua, yakawavua nguo. Mwambie jirani yako usije ukafanya maigizo kwa mambo ya Mungu. Unajifanya eti unanena, unanena nini? Sasa wewe fikiri mtu ananena kwa lugha, wakati ananena kwa lugha bado anaangalia kama tai yake imekaa vizuri. Hivi kweli huyu ananena kwa lugha kweli? Hivi unanena kwa lugha kweli? Unaanza kuangalia kama nywele hazijavurugika vizuri, unarazaraza na kibanio, unataka kuona kama kimekaa vizuri. Hujabatizwa katika Roho Mtakatifu. Ukishabatizwa katika Roho Mtakatifu, yaani nguvu ile ikisha kufunika na afadhali ya chizi, yaani unakuwa katika ulimwengu mwingine. Furaha yako ni kitu kingine, yaani yanayoendelea kwa wewe sio ya kwako. Hauwezi ukajua kama umevua nguo. Ukishaona mtu anaanza kutengeneza vizuri tai yake, manake amerudi. Amerudi. Lakini tukibatizwa katika Roho Mtakatifu, kweli lazima tuanze kuona mabadiliko. Amen. Amen. Sasa wale wenye namba, wenye mnaomiliki simu, unajihadhari, sio kila message unaweza ukaituma. Sio kila unachokisoma kwenye TikTok kwamba unaweza ukakirusha. Kuna vitu ambavyo huwezi ukaangalia, kwa sababu Biblia inasema Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na nafsi zetu kwamba sisi tu wana wa Mungu. Haya si ya wana wa Mungu, haya ni ya wana wa Mungu. Amen. Badiliko la ndani, kuna toba. Tukubali kufanya toba ya kweli ili tubatizwe katika Roho Mtakatifu. Tusikae kwenye ibada za waliookoka wakati sisi hatujaokoka. Na inawezekana watu wakawa wameokoka lakini hawajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni hasara kubwa, kwa sababu mtu akizaliwa mara ya pili anaichukia dhambi. Mtume Paulo anasema yale yaliyokuwa faida kwangu na niyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo Yesu. Toba ya kweli, toba ya kweli. Yaani hapo ndipo unaanza unamtaarifu mtu kwamba samahani, nilikuwa naishi na wewe, lakini kweli ya Mungu nimeijua, niombe unisamee bure kwa sababu nilikupotezea maisha. Umeachana naye vizuri. Amina, amina, amina. Toba ya kweli. Tunahitaji tufanye toba ya kweli. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 24. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 15 hadi 24. Saidie kusoma. Tuwe wepesi wa kusoma maandiko. Muda nao sio rafiki. Lazima kuwepo na kugeuka, wana wa Mungu. Tukubali kugeuka. Hakuna msomaji mwingine ambaye ana uwezo wa kufungua Biblia. Naomba maiki ije hapa kwa mzee Beati sasa, maana anaweza akafungua labda kwa wepesi. Tujizoeze wana wa Mungu. Hii ni BTP, Bible Teaching Program. Jifunze kufungua Biblia. Jifunze. Amen. Sura ya 8.
Sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 24 nitasoma.
Amen.
Ambao waliposhuka wakawaombea walipokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Ndipo wakaweka mikono, anapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume. Akataka kuwapa fedha akisema, nimweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona huu katika uchungu kama nyongo, na tena huu katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna kitu cha kujifunza kwa habari ya huyu ndugu ambaye alitamani kipawa. Maana hapa ni kwa habari ya Wasamaria wakati wanapokea Roho Mtakatifu walikuwa wametubu, lakini walikuwa hawajabatizwa katika Roho Mtakatifu. Na Petro anaweka mikono juu yao na watu wanapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini pembeni mwao kuna mtu anaitwa Simoni. Akaanza kushawishika, akaona kwamba hiki ni kitu labda ni cha kawaida kawaida kama ambavyo ilivyo leo. Mtu anaweza akafikiri kunena kwa lugha, kila mtu anaweza akanena. Nataka nikwambie hivi, ukiigiza kabla ya ubatizo hata dakika 2 ni nyingi, utaishiwa, utakauka. Lakini mtu ambaye amebatizwa, wana wa Mungu amebatizwa tu, kuna mtiririko fulani, kuna namna fulani ambavyo unavyoogelea, kuna namna fulani ambavyo unasikia huku ndani, tofauti na huyu ambaye amekopi na kupesti. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili na mimi nianze kufanya hiyo biashara. Aha, si biashara kama ambavyo umekuwa ukiuza nyanya, unanunua na kuuza. Petro akawa na ujasiri. Haya ndiyo maneno ambayo kanisa inabidi tuyasikie, tuyaelewe, kwamba ni lazima tuwe tumetubia uovu ili tupate ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akae mahali pachafu. Biblia imetuambia mstari wa 20, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Karama ya Roho Mtakatifu haipatikani kwa sababu wewe umesoma sana. Haipatikani kwa sababu unaweza kuongea Kifaransa au Kiswahili vizuri. Hapana, karama ya Roho Mtakatifu haipatikani kwa sababu wewe ni tajiri. Hapana, si kwa sababu una kitambi. Maana akiingia mtu mwenye kitambi kwa makanisa mengine, sio mahali hapa, wanajitahidi kuwaleta mbele. Haimaanishi kwamba ukiingia wewe una kitambi kikubwa basi wewe unaweza ukapata Roho Mtakatifu. No, Roho Mtakatifu atakuwa juu yako kwa sababu umetubia uovu wako. Nasema hivi, Roho Mtakatifu atakuwa juu yako kwa sababu umekubali kugeuka toka dhambini.
Lakini ukiishi maisha fulani ambayo unafikiri unamficha mwanadamu, unasahau kwamba Mungu ana macho kama miali ya moto, itakuwa ni hasara kubwa. Unaweza ukashangaa wengine wananena kwa lugha, halafu wewe hauna hata dalili. Halafu mbaya sana utaanza kuwachukia wanaonena kwa lugha. Kumbe basi ungekuja tukakushauri, na ushauri ndio huu: tubia uovu wako. Amen. Aha, Mtume Petro anamwambia hivi, basi mstari wa 22, tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, kwa maana na kuona huu katika uchungu kama nyongo. Hebu jiulize, kama mtu ananena kwa lugha, wewe unaona uchungu, unaona wivu, unaanza kufikiri kwamba anajifanya, anajiona yeye wa kiroho sana. Sasa na wewe jifanye basi tuone, jifanye tuone kama vitakubalika. Si vyepesi, lakini ushauri ambao Simoni alipewa ni kwamba atubie uovu wake na akamwombe Bwana kama yamkini, na yeye aweze kusamehewa fikra mbovu iliyokuwa ndani mwake. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Natamani kuona wote wote tunabatizwa katika Roho Mtakatifu. Na mtu anapokuwa ametubia uovu wake, haimaanishi kwamba siku hiyo ndio umetubu, na hata ukijazwa Roho Mtakatifu siku hiyo, kama hutaendelea kujitakasa, ni ngumu sana kuendelea kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo inabidi tuendelee kuyaishi, tuendelee kuyaishi. Unajilinda na hiki na kile na hiki na kile, unajihadhari ili uendelee kuishi katika huo utakaso. Tuangalie Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 40, alafu andika Matendo ya Mitume 3:26, andika Matendo ya Mitume 5:29 hadi 32, andika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 21, alafu tuandike Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18, alafu Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16 hadi 25. Nimesema Matendo ya Mitume 2:40, Matendo ya Mitume 3:26, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29 hadi 32, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 21, alafu 26 mstari wa 18, Wagalatia 5:16 hadi 25. Saidie kusoma kama tukiweza kusoma ya maandiko yote. Kwa hiyo lazima pawepo na mwendelezo. Unajua ni mbaya sana, na kanisa sasa hivi linapita wakati mgumu. Wakati tunapofundisha habari ya kuvunja madhabahu, kwa habari ya kujitenga na hayo mambo, anasema mimi najua Yesu alishamaliza pale msalabani. Asante kwa sababu Yesu alishamaliza msalabani. Lakini ungeniuliza swali moja, daktari kama daktari yuko ndani ya hospitali anajua kutibu watu wengine, lakini bado na yeye anahitaji kutibiwa. Ni daktari kabisa, lakini anahitaji kutibiwa. Hivi kuishi ndani ya hospitali ndio kupona, kwa sababu ninakaa tu hospitalini pale. Hapana. Yesu alimaliza, lakini unahitaji kufundishwa mpaka ukiri wewe mwenyewe auishi maisha fulani ambayo yatakuwa yanamdhihirisha Kristo Yesu ambaye alimaliza mambo yote pale Kalvari. Uyaishi hayo maisha na utaona kila kitu kinawezekana. Lakini sasa alimaliza yote Kalvari, bado watu wanaishi kwa uzinzi na uasherati, bado wanaishi kwa uongo, wanaiba, wanadhulumu. Hapa nasema alimaliza yote Kalvari. No. Kwa hiyo hata tunapomaliza kutubu ni lazima tuendelee kuishi maisha ya kujitakasa. Tuishi maisha ya kujitakasa kila siku. Ishi maisha ya kujitakasa, utaupendeza moyo wa Mungu na hata we mwenyewe. Kwa mfano, kila mtu ana namna anavyotembea na Roho Mtakatifu. Mimi hata nikitaka kuongea, labda mtu amenichukiza, nataka kuongea hivi, kuna ishara nikisikia hapa naahirisha. Najua hili sio la Bwana, lina hatari zake. Sijui wewe unasikia nini, unatembeaje na Roho Mtakatifu? Ulitaka kwenda mahali fulani, lakini unasikia ndani no, basi acha, kwa sababu ukilazimisha kuna madhara. Lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Amen. Kwa hiyo tuishi maisha ya kujitakasa. Mtu ambaye ameokolewa, mwana wa Mungu, kuna mahali pa kukaa ukaongea mambo, kuna mahali ambapo huruhusiwi kukaa, si kwa sababu umetenda dhambi, lakini kwa ajili ya kutunza ule utakaso wako. Kwa mfano, mtu anakuambia tukutane pale kwenye pale wanakouzia rubisi pale, wanakouzia mnanasi pale, pale kwenye kimpumu pale, vingine havieleweki vizuri pale, tukutane pale kwenye grocery pale. Sisi tunakunywa tu soda, tutakuwa tunakunywa tu soda. Hivyo unakaaje kwenye grocery? Kuna mipango gani pale? Halafu kitakachotokea ni nini? Kama watu wakivurugana pale, wakarushana chupa, alafu wewe ukaja na jeraha, utatuambiaje kwamba samahani, nilikuwa napita tu barabarani, nilikuwa nimeketi tu. Kuna mahali pa kukaa, kuna mahali ambapo hatupaswi kukaa. Amina, amina. Vinginevyo ni Mungu amesema na wewe kupeleka habari njema pale. Patakuwa na utiisho wa aina yake, na utasema kile kitu ambacho umekusudia. Kwa mfano, tulikuwa na operation hapa, kila nyumba tuliingia. Baadhi yenu hapa mliingia mpaka gesti kwenda kuwashuhudia neno la Mungu, na walifurahi kwa sababu hawafikiwi. Hivi nani alikwambia kila mtu anayefanya kazi gesti kwamba ni maraya? Si kweli. Kwani wewe ukisafiri ukalala gesti unakuwa umeenda kufanya umaraya? Hapana. Kwa hiyo kuna namna fulani, kuna mahali unaweza ukapiga story, kuna mahali ambapo hupaswi kupiga story. Amen. Amen. Kwa ajili ya kulinda ushuhuda, kutunza utakatifu. Nisaidie kusoma.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40.
Ndio.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Ndio. Ndio. Jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Jiokoeni, kwa sababu ukisema unajua huyu ni rafiki yangu sana, Biblia inasema pana mapatano gani kati ya giza na nuru? Kuna mapatano gani kati ya hawa wakuasi na hawa Wanamcha Mungu. Haiwezekani kwamba unajua mimi ambao hawajaokoka huwa ndio marafiki zangu sana. Tukitaka kujua tabia ya mtu, tunataka tujue rafiki yako ni wa namna gani, kwa sababu huyo rafiki yako tabia zako na za kwake zinafanana. Hebu angalia rafiki zako, angalia rafiki zako, tabia zao. Kama kweli wewe umejazwa Roho Mtakatifu ndani mwako, unataka uishi maisha ya utakaso, na kwa sababu hiyo ni lazima mtu wa karibu sana, rafiki yako wa kweli, kwanza ni mtu aliyeokoka kama wewe. Yaani wewe umeokoka, rafiki yako ni mavuta bangi. Tunakukuta kwenye vijiwe vya kuvuta bangi, unasema unajua hawa ndio marafiki zangu, naogopa kuwaacha. Hey. Unaogopa kuwaacha eh? Kuna siku moja utakwambia lazima na wewe uvute. Sikudanganye wewe. Lazima uvute. Wakiamua kukamata vizuri unaivuta tu. Kama ni kunywa utakunywa. Tunakuta umesha kunywa kabenako. Kwa sababu ndio marafiki zako hao wanaokunywa kabenako ndio marafiki zako. Tukishaokoka tunajitenga ili kutunza ule utakaso. Amen. Hawa marafiki zetu, urafiki wetu ni kuwaleta kwa Yesu. Amen. Amen. Tuendelee.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 26.
Ndio.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Kumwepusha. Yesu uliye naye ni ili akuepushe. Sasa kama Yesu uliye naye amekuja kukuepusha, na wewe epuka. Mwambie jirani yako epuka. Sasa sio Yesu amekuja kukuepusha, halafu wewe haujiepushi. Ukipata mtu wa kukubeba mgongoni, usinyooshe miguu, mwana wa Mungu. Kunja nini? Ili ile mbeleko ipate kupaa kushikilia. Sasa umepata wa kukubeba, halafu umegandamana namna hii. Tabia zetu lazima zibadilike. Mwenendo wetu lazima ubadilike. Ulilala bila kuomba, ukiokoka omba. Ulikuwa unasali Jumapili tu kabla ya kuokoka, ukishaokoka ibada zinaongezeka. Ndio maana kila asubuhi tunakuja kwenye maombi. Jumatano ibada, Jumanne maombi, Ijumaa mikesha. Yaani ni maisha yetu. Alhamisi wa mama, Jumamosi mara uinjilisti, mara kufanya. Yaani tunakuwa kama machizi vile. Hapo ndipo tunatunza utakaso wetu. Amen. Mwambie jirani yako tunza utakaso. Mwambie usiishi kwenye upako wa jana. Wahaya huku wana neno moja wanasema ndani ile teta banjara, kwamba niliwahi kula nikashiba, huwa haizuii njaa kukuuma. Kwa hiyo tunahitaji maisha ya utakaso kila siku, kila siku. Haya, tuendelee mtumishi.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29 hadi wa 32. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ndio. Ndio.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Ndio.
Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Tuseme amina. Sema amina. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tukishaokolewa, sasa kusema unajua baba mkwe alipokuja sasa yeye anatumia pombe, sasa nimeona nisije nikakosana na nikaleta vikwazo kwenye ndoa yangu, mawe Nikaona afadhali kamchukulia tu kapombe, hata mimi sinywi, lakini jamani, hiyo ni ndoa ama ni kifo? Usiogope wanadamu, mwogopeni Mungu. Baba mkwe mwambie ukweli. Yeye baba mkwe kwa sababu amekuja kwako, kwake amepaacha. Mwambie hii ni madhabahu takatifu. Baba, nakupenda na nimeokoka. Nitakununulia maziwa, nitakuletea soda, nitakupikia chai, nitakupikia na mchele. Utakula. Maana ukimwambia wali haujui, mwambie nitakupikia mchele baba, utafurahi kabisa. Maana hapo si tuko Bukoba jamani. Bukoba tunakulaga mchele. Ukienda Mwanza utakula wali. Sisi huku tunakulaga mchele. Kumbe mchele ni ule ambao hujapikwa. Ukishapikwa ni wali. Lakini sisi huku tumekula nini? Mchele. Tumekula mchele. Ya sawa. Lakini kwa habari ya maisha yangu binafsi, maana Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Siko tayari kulinajisi kubeba pombe. Siko tayari kukununulia sigara baba. Mimi kama unauma nitakupeleka hospitali, nitakuuguza, lakini kwa habari ya kulinda utakatifu wangu, baba nisamehe bure. Nakupenda, lakini katika hili siko tayari. Na usimpe hela yako kwenda kujinunulia, utakuwa umenunua mwenyewe. Utakaso. Na Biblia inasema wanaopenda maisha haya hujitakasa kila siku. Naomba Mungu akusaidie. Ukisha batizo, ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu, masomo yaliyopita tuliona, unapewa ujasiri. Amen. Na ndani mwako unasema ndoa haivunjiki kabisa, haivunjiki, haivunjiki. Hata kile akamwambia mwanaye, msimamo ni ule ule. Baba fulani, mpendwa wangu, si unamuita nani parachichi, wewe vyovyote kwenye hili siko tayari. Una ujasiri kwa sababu ndani mwako iko nguvu ya Mungu, na ukiwa unatamka hivi kuna utisho ambao unazuia madhara ambayo yangetokana. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu, ukileta mgomo unaondoka na kiboko. Tuendelee kusoma.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 21. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Moyo mnyofu kwa habari ya kulinda utakaso na kuendelea kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo halisi, ni lazima atuwe wanyofu ndani ya mioyo yetu. Amen. Amen. Wakati mwingine tunabaki tunamlaumu Roho Mtakatifu, tunasema jamani, mbona Mungu hivi? Unyofu ndani yako. Unyofu. Na unyofu sio tu jambo moja ya siibi sizini, no. Kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, Januari hadi Januari, maisha yetu lazima yawe nuru. Yaani utaona kila kitu kinawezekana. Twende.
Sura ya 26 mstari wa 18.
Ndiyo.
Wafungue macho yao
Wafungue macho yao
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Aha.
Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
Tuseme amina.
Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Sasa kwa habari ya kugeuzwa, kuyaacha hayo, ukishafunguliwa macho, si unaona kwamba hili Sasa fikiri Jumatano au maombi ya asubuhi saa 11:30 hatukuona.
Jumanne maombi yanaanza saa 1 usiku mpaka saa 3:30, hatukuoni. Jumatano ibada saa 10 mpaka 12:30, hatukuoni. Ijumaa mkesha, hatukuoni. Jumapili mtawaona wataingia hapa saa 3, 3:15, 3:30, na wengine mmeingia muda mfupi uliopita. Sasa tunajiuliza, huyu anaishi kwenye utakaso wenyewe? Ameshageuzwa kutoka dhambini? Kwa sababu kishageuzwa mwana wa Mungu, kuna namna fulani ambavyo kwanza, yani unatamani au mtumishi wa Mungu Daudi anasema, yani alitamani awe kama bawabu au bawabu, sijui ni bawabu, tumia neno bawabu nafikiri, katika nyumba ya Bwana akae awe kama mlango, bawabu ya mlango pale, kwamba haondoki nyumbani mwa Bwana, anakaa humo humo, anakaa humo. Sasa wewe mpaka ibada, mtu anajiuliza sasa, niende ama nisiende? Niende ama nisiende? No. Utakaso halisi wa Roho Mtakatifu, kama unataka kuendelea kuwa nao. Nilifurahi hata ile Ijumaa, mmoja alinipigia simu, na hata kama ninaona ni mwamini mpya, baba, leo mkesha haupo? Maana ni saa 3:15 pamefungwa. Kaa hapo hapo tunafungua. Sasa kuna mwingine anataka aje saa 5, aje saa 6, anachagua ibada fulani, ibada fulani. No, kwenye utakaso halisi wakisema ibada ni wewe. Amen. Amen. Na uzuri wake sasa, hebu angalia, niliangalia kwenye TV, hata kama nilikuwa nimechelewa, nikaangalia watu waliofurika kule Karagwe. Wakati wanatoa ushuhuda, mmoja akasema ametokea Chato, mwingine akasema ametoka Katoro, mwingine akasema ametokea Tabora. Fikiri nauli ambayo wameilipa kwa ajili ya kuja kuchukua maji, kwa ajili ya kuchukua mafuta na kwa hela. Sasa ibada ya hapa haulipii chochote. Si tukuone kwamba wewe una ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mbona hujawahi kuuliza funguo tunawekaga wapi baba? Nataka niwe kila wakati ninakuja hapa naomba. Kuwiwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Galatia 5:16 mpaka 25.
Basi nasema,
Basi nasema enendeni kwa Roho, kama mtatimiza tamaa za mwili.
enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho,
Kwa sababu mwili wako huo unatamani ukishindana na roho, na roho anashindana na mwili.
na Roho kushindana na mwili.
Niende kwenye ibada nisiende, niende kwenye biashara nisiende. Unajua inabidi asubuhi nikafunguepo kidogo, halafu baadaye nitawahi tu, nitakuta mchungaji hajasimama. Hiyo ni Jumatano na Jumapili wengine wanafungua kwanza, mwingine mpaka apashe na kiporo akile. Wote hawa hawana tofauti na aliyekufungua biashara na alianza kupasha kiporo. Wewe ibada ya mahali hapa ni saa 1. Kama ni viporo pasha kuanzia saa 11. Sisi tuna maamuzi magumu. Leo nimemwambia mama, mimi nina wasiwasi, haiwezekani ibada tunasema tunaanza saa 1, sisi tuende saa 1 ishapita. Nataka kujua kama nina wanafunzi kweli kweli. 12:30 tumeshaondoka nyumbani. Kwa hiyo kama wengine tumewaacha, wamekuja kwa usafiri wao. Yaani hata mama mwenyewe anajua akichelewa mimi nimeondoka. Kwa sababu ibada kwangu ndio maisha yangu. Amen. Huwezi ukawa mwana CCM usivae kijani.
Na wakati ni wa uchaguzi, ni wa kampeni. Kwa hiyo na sisi lazima tuonyeshe uamsho ndani mwetu. Oh, haleluya! Tunawiwa na ibada, tunawiwa. Huyo ametoka Kitendaguro akafika, wa Mafumbo hajafika, Wanyanga Samuel na shemasi wake nimeona wamewahi, hata kama wamenikuta, lakini wamejitahidi, wamewahi, lakini wa hapa bado. Tunauliza, Roho Mtakatifu ameshindana na mwili, alafu mwili anashindana na Roho, anasema uende usiende, mvua itanyesha inyeshe. Yaani unatafuta sababu za kukufanya usije kwenye ibada. Hapana. Jumapili lazima tuwe na maamuzi mapya. Kama una Roho Mtakatifu, ibada ni saa 1. Tunataka tujue kama una Roho Mtakatifu halisi mwenyewe na unajitakasa kweli kweli. Saa 1 kasorobo uko ndani ya ibada. Nimefurahi leo namuona Kamugisha, nimemkuta yuko kwenye vyombo. Sina neno naye, lazima operate yeye. Naangalia vilivyotulia, havina kelele, kwa sababu vinajua vimeheshimiwa. Anayeoperate mwenyewe amejitakasa, yuko kiroho kweli kweli. Oh, haleluya! Muulize jirani yako, wewe umefika saa ngapi? Mimi nasema kama tuna Roho Mtakatifu tumejazwa, ni lazima tuheshimu utaratibu tuliojiwekea, kwa sababu na Mungu anasema wawili wenu ama watatu watakapopatana juu ya jambo lolote, nitakuwa katikati yao. Kwa hiyo Mungu yuko katikati ya utaratibu tuliojiwekea. Kwa hiyo ukishajiona wewe unakujaga saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, huwa unajiuliza, hivi nina roho wa kweli au nina roho mwingine? Roho wa kweli ni saa 1. Amen. Amen. Wakati tunakuja, niliokuja nao ni mashahidi. Pale kijijini kwangu ninakopita kuna kanisa la Roman Catholic. Kuna ambao tumekuta wamesimama nje kwa sababu padri ameshasimama. Sikia hapa haijafika hata saa 1. Tukija hapa kabla ya Rwamshenye kuna kanisa la Kiluteri. Tulikuta ibada inaanza saa 12. Tayari wapo, ukichelewa unasimama nje. Lakini Mpentekoste anajihesabia haki. Hiyo haki unajihesabia, hebu iangalie vizuri. Kwa sababu hata kama tumeokoka, nasema hatuko chini ya sheria, tuko chini ya sheria ya Roho wa uzima. Somo Warumi 8 itakusaidia. Tuko chini ya sheria ya Roho wa uzima. Na ndio maana anasema sheria nitaziandika kwenye vibao vya mioyo yenu. Sasa ni sheria gani ambayo imeandikwa kwenye kibao cha moyo wako ambayo inakwambia wewe uchelewe ibada, wewe usilipe zaka, wewe uwe unaahidi usitimize? Tuendelee, Galatia 5. Tunamaliza.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Ndiyo.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Ndiyo. Amina.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndiyo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tuseme amina. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Naomba mwambie jirani yako, mwambie ukiishi kwa Roho, enenda basi kwa Roho. Yaani lazima kila mtu uwe na mtu unayemwambia. Labda kama wewe ni kwa mwilini, basi mwambizane mwilini. Tafuta wa mwili wako basi mwambizane, tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Sasa wewe roho gani uliye naye ambaye anakwambia ule misosi, unakula chakula kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30? Mwangalie jirani yako. Sasa kama ndio yeye. Adui kufunga wala kuomba. Unajitakasaje? Unashindaje tamaa za mwili? Funga siku 3 uje uniambie mwili wako kama utaenda kwenye uasherati. Funga siku 3 kavu uje uone. Mkanda umesha uvuta namna hii. Funga kasuruali kasharudi huku tumbo na mgongo vinalingana. Lakini watu wanapenda kula. Mtu aliyeokoka hawezi kuwa na vitambi. Eti unajua nabii tulelee kasebule, mtu uwe na kasebule, shindwa na ulegee kwa jina la Yesu. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ambaye anampenda Mungu, maana tumeambia upendo, furaha, amani, yaani unampenda Mungu kuliko chochote. Yaani unachotafuta ni kutenda kufanya mapenzi ya Mungu. Amen. Kumpenda jirani yako, kumwazia mema jirani yako, hayo ndio unayoyawaza, hauwazi yaliyo ya kwako. Naomba nikupe maandiko, andika tu, tutasoma. Utasoma wewe mwenyewe kwa sababu somo lenyewe hili naona kama linani, siwezi kulimaliza. Siwezi kulimaliza. Warumi sura ya 8 mstari wa 13 hadi 14. 40 8 Matendo ya Mitume 8:18 hadi 23. Warumi sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 15. Zaburi sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Hapo utajipima uangalie nguvu iliyo ndani mwako kama ndiyo yenyewe ama ni nyingine. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13 hadi wa 15. Mwisho wa Tesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Tesalonike wa pili, hapo utajipima kujiona hii nguvu iliyomo mwako ni nguvu yenyewe halisi ya Roho Mtakatifu au ni nguvu nyingine? Kwa sababu nguvu halisi ya Roho Mtakatifu ni lazima ilete badiliko, ilete kugeuka. Alafu uchukie dhambi, yaani ndani mwako. Halafu wewe niwaambie wana wa Mungu kwa faida, ukishapata Roho Mtakatifu halisi mwenyewe, ni kwamba ndani mwako unaelewa kwamba maisha ya hapa duniani ni ya muda, maisha ya milele ni kule kwa Baba. Kwa sababu hiyo hauoni sababu yoyote ya kupoteza muda wako kutafuta maisha ya hapa duniani. Yaani unakosa kufanya mambo ya Mungu kwa sababu ya maisha haya ya dunia ambayo ni ya muda tu. Yaani tu kwamba unakuwa hujafunguliwa macho. Kwa sababu ukishafunguliwa macho, yaani ndio maana mimi sioni shida. Sioni shida. Yaani hata Mungu akanisemesha, kwa sababu Mungu hawezi kunisemesha kitu ambacho sina, kwamba nitoe pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu mahala fulani. Niliwaambia nilipokuwa kule tumeenda kongamano la kanda ya Ziwa, tulienda mkoa wa Simiyu. Nikiwa pale nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia nitoe sadaka Shilingi 1,000,000, na ndani ya akaunti kulikuwepo na 1,100,000, lakini nimeambia nitoe milioni. Nimefika pale kwenye ATM, nimeuliza nikaiona, nikatoa 400,000, nikatoa 200,000 kawa sita, nikasema napeleka hizi. Sauti inaniambia milioni. Sasa mbona kama zinaisha? Sauti inasema milioni. Nikazitoa, nikaziweka kwenye bahasha, nikazipeleka. Lakini kuamkia kesho yake Mungu akafungua mlango, nikatumia. Yaani mtu anatuma sadaka, yaani ya shukrani kwangu, anatuma 2,000,000 na kitu. Sasa safari kufanya biashara na Yesu. Yaani hata kama ingekuwa tu nimekuuza nyanya huwezi ukaipata hata dakika hii. Yaani Mungu analipa. Lakini mpaka huwa umetakasika. Kama hujatakasika, wewe unafikiri fedha ni za kwako, fedha ni za Bwana. Sisi hatuna fedha. Fedha ni za nani? Wewe fikiri una Roho Mtakatifu kuja kutoa sadaka, unaanza kuhangaika. Mimi natoka nyumbani nimeombea na sadaka yangu nimeshaielekeza. Kwa hiyo sisi kutafuta sadaka hapa. Sasa hapa unaanza kuangalia hizi change. Leka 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 leka. We. Ye. 2,000 yote. We. Saidia 1,000. Huna Roho Mtakatifu. Hauna. Nikupe kitu kingine cha Roho, kama huna Roho Mtakatifu, hela huwa unaziachaga nyumbani. Kwamba naweza nikaenda kanisani nikakuta kuna mchango, halafu nikazichanga, sio za kwako. Walio na Roho Mtakatifu wanajua hatuishi kwa sababu ya mshahara, hatuishi kwa sababu ya uchumi wa nchi, tunaishi kwa sababu Mungu amesema tutaishi kabisa. Tuna watu hapa, mimi nina uhakika hata ningekuuliza kipato chako kwa mwezi hauwezi ukanieleza, lakini mbona unaishi na hujaiba? Mkono wa Bwana umetushikilia, mkono wa Bwana umetushikilia. Nasema mkono wa Bwana umetushikilia. Leo sadaka ilikuwa naiagiza kwa ajili ya semina iliyoko mbele yetu. Nimeiambia, nimeiagiza, nataka kuona ile nguvu ya Mungu katikati yetu ikiendelea. Nikaiagiza ihudumie na mkesha wa Ijumaa ijayo. Kwa hiyo nitakuja mkesha nikijua tayari, kwa sababu nimeshakuwa connected na mbingu. Amen. Sasa wewe ya kwako umeiagiza ikafanya nini? Kwanza hata hauna uhakika hata utatoa shilingi ngapi. Lakini sadaka iombee toka nyumbani. Roho Mungu akikusemesha hapa, hicho ni kitu kingine. Naomba Mungu atusaidie. Simama kwa miguu yako miwili. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo tumekuwa tukiendelea nalo.